Karibu katika MCL Digital ambayo inakuletea muktasari wa habari muhimu zilizotokea leo Jumanne ya Mei 8, 2018. Ninayekuletea habari hizi mimi ni Exaudi Mtei. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage leo amejikuta katika wakati mgumu bungeni baada ya Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai kumwagiza kutoa majibu sahihi na yenye tija kwa wananchi kuhusu kupanda kwa bei ya sukari pamoja na kuadimika kwa mafuta ya kula. Spika Ndugai amesema hayo bungeni mjini Dodoma baada ya baadhi ya wabunge kuhoji kuhusu bidhaa hizo muhimu kuadimika na kupelekea usumbufu mkubwa kwa wananchi.
Kama kweli wananchi wa Tanzania bara wanalazimika kulipa mara mbili ya bei inayouzwa Zanzibar, kisa tu kulinda wenye viwanda, haiwezekani hiyo. Hivi kweli nchi hii leo wale wote tuliosoma chemistry pamoja na mimi, hivi kweli kupima mafuta, kujua kama haya ni semi refined au ni crude, hiyo ni rocket science? Mheshimiwa Waziri, hebu kaeni mlimalize hili jambo.
Kilichotuletea shida ni katika vipimo. Mheshimiwa Spika, nimekuomba kwamba kabla ya saa 11 nirudi nikupe feedback wewe kwamba hao watu wanaofanya huu uchunguzi wamefikia wapi kusudi wananchi wasiumie bila sababu.
Akili ni nywele na kila mtu ana zake, ndivyo unavyoweza kusema kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam kutoa ajira kwa akinamama na wanaume katika soko la Mabibo. Leo MCL Digital imewashuhudia wanawake wakiwaosha miguu baadhi ya watu wanaofika katika soko hilo ambalo kutokana na mvua hizo eneo kubwa limejaa matope na maji, hivyo kusababisha wanaokwenda kununua mahitaji mbalimbali kuchafuka. Mteja hutozwa shilingi 200 hadi 400 kwa kuoshwa miguu iliyojaa matope, huku mabuti ya mvua yakikodishwa kwa shilingi 1000 kwa muda wa nusu saa. Hospitali ya Taaluma na Tiba ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kampasi ya Mloganzila MAMC imezindua kitengo cha 7 katika usafishaji damu kwa wagonjwa wa figo nchini, dialysis. Kitengo hicho kimezinduliwa rasmi leo na Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Mpoki Ulisubisya pamoja na Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo.
Kwamba kila hospitali ya rufaa ya mkoa ifike mahali ambapo itakuwa na kitengo kama hiki. Kwa sababu changamoto tulionayo, magonjwa ya figo hayachagui mahali pa kutokea, yani hayako Dar es Salaam peke yake. Kwa yako yaliyoko Katavi, yako yaliyoko Rukwa, yako yaliyoko Kagera, yako yaliyoko Mwanza, Mara. Kwa sasa tukiwa na vituo huku peke yake, ina maana kwamba na wagonjwa wahamie huku ili waweze kupata hiyo huduma, kitu ambacho hakitawezekana. Kwa tutajitahidi kwa kadri inavyowezekana, jinsi tutakavyokuwa tunapata fedha, kuongeza upana wa huduma hizi katika hospitali za rufaa za mikoa. Tutaanza na zile ambazo ziko mbali na hospitali za kanda, kwa sababu kwa mfano kama hapa sasa ukipeleka Temeke, ina maana kama tumeziongeza nyingi zaidi hapa. Kwa hiyo labda hapa tutakwenda Lindi, ndiposa twende Mtwara, twende Ruvuma, tupande twende Njombe, kwa sababu tayari Mbeya wako na moja, Sumbawanga watasubiri, tutakwenda Katavi, kule Mpanda, vitu vya namna hiyo, Kigoma namna hiyo, ili wagonjwa wetu waweze kwenda umbali mfupi, ili watoke nyumbani aende akapate hiyo huduma.
Na katika michezo na burudani, wachezaji wawili wameongezwa katika kikosi cha timu ya Ngorongoro Heroes ambacho kitamenyana na timu ya taifa ya Mali Jumapili ya Mei 13. Akizungumza na waandishi wa habari, afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo ametaja wachezaji walioongezwa.
Wakati kikosi hicho kikiwa kinaendelea na maandalizi yake, kuna wachezaji wawili ambao wameongezwa katika kikosi, akiwepo goalkeeper Peter Doto Mashauri ambaye yeye anachukua nafasi ya Ramadhani Kabwili. Peter Doto Mashauri anatoka timu ya Black Sailor ya pale Zanzibar. Mchezaji mwingine ambaye ameongezwa kwenye kikosi hicho ni Nasri Daudi, mchezaji ambaye anatoka kituo cha vijana cha Aspire cha Senegal. Tayari amekwisha anaingia leo kutokea huko Senegal kujiunga na wenzake kuelekea katika mchezo huo dhidi ya timu ya taifa ya Mali, ambapo bado tunaendelea kuwaomba Watanzania waendelee kuisupport timu yetu hii ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 ambao kuingia raundi ya pili waliweza kuiondoa DR Congo nyumbani kwao kwa mikwaju ya penalti 6-5, na sasa tunakwenda kwa Mali. Maanake ni kwamba tunatafuta sasa nafasi ya kufuzu kwenda raundi ya tatu, ambayo kama pia tutafanikiwa kwenye raundi ya tatu, maanake ni kwamba tutakuwa tunaikata tiketi ya kucheza fainali za Afrika kwa vijana chini ya miaka 20 ambazo Zitachezwa.
Na hapo ndo tunafikia mwisho wa muktasari wa habari kutoka MCL Digital. Habari zaidi zipate kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, Mwanaspoti, lakini pia The Citizen. Pia mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mtei, jioni njema.